Hello, mambo vipi wapenzi watazamaji wa TWM Media, langu jina naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko naye Ram D Mabrandi. Ha. Kwenye screen yako hapo kuna mtu ambaye yupo, umemwona eh? Jamaa fulani ametokelezea, ana marasta na vingi ambao siwezi nikavikagua, wewe mwenyewe ndio utakavikagua. Tutaenda kupiga naye mastori mengi. Nitakachokusii usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kupata update zetu. Brother, mambo vipi?
Shwari, fresh kabisa, unyama.
Yanaenda safi safi, Naona unyama kabisa.
Unaona eh?
Kabisa, Nimeona kichwani.
Umeona wapi? Basi sawa.
Wapenzi wa TWM TV wangependa kufahamu kwa majina wanaitwa nani?
Yeah, kwa majina naitwa Kim Sam, ndo majina yangu hayo.
Kim Sam.
Naam.
Korea hiyo.
Mm.
Kwa nini Kim Sam wakati wewe mweusi hivyo?
Yeah, kiukweli wengi wanajiulizaga sana kwa nini mimi naitwa Kim Sam afu ni mimi mweusi, lakini ni majina ambayo mimi nimeyapendelea sana sana mimi kama mimi, kwa sababu ni majina ambayo yamenivutia, nikakuja kujumulisha, nikakuja kuangalia kwenye Kim Sam, kiukweli ni watu wa Korea. Sasa ikawa imenivutia zaidi na mimi nikawa nimesema kwamba ndo haya haya, lakini tofauti na hapo japokuwa ni ya Kikorea, lakini imetoka ndani ya majina yangu ya asili ya baba na mama, ndo kwenye imetokea hapo, nikawa nimekatakata nimetenganisha.
Kwanza brother, mimi nikupe hongera zako.
Asante sana.
Uliza za nini?
Hmm?
Uliza za nini?
Nikuuliza za nini wakati umeshaniambia hongera? Kwa nini za nini?
Aya, hiyo ndo swali ambayo ungetakiwa kuuliza. Hongera ambayo mimi nakupatia ni hongera ya kazi zako. Nimekuwa mtandaoni YouTube hapo naangalia kazi nyingi ambazo umezifanya. Ase, hongera sana, una improve na unatumia akili sana kutengeneza vitu vikubwa kama hivyo.
Niseme asante sana, na uliposema kwamba hongera zako nikafikiri kwamba umeniambia hongera za jina lako ambao uko nayo kutoka Korea. Kumbe kazi. Ya, asante.
Kabla mimi sijatambulisha kazi ya bwana mkuu Kim Sam hapa, tungependa kufahamu yeye mwenyewe atambulishe kazi yake. Haya, mnamuona yupo nyuma. Yupo nyuma, nyuma ya nini? Kwa hiyo hapa yupo mbele sasa. Kwa hiyo tunahitaji kumfahamu na kujua ana kazi gani, anajibezi kwenye kitu gani kwa kazi ambayo iko nayo huyu bwana.
Na hisi ulivyosema kwamba hongera kwa kazi zako, nikafikiri kwamba unazijua kazi zangu. Kwa hiyo basi haina haja, ngoja mimi nizitambulishe kazi zangu. Kiukweli mimi na kazi nyingi, kwenye kazi nyingi, lakini na debase na kazi moja ya ushuta. Mimi ni cameraman, editor, ndo kazi zangu ambazo nazifanya, yani ndo kazi yangu ambayo naifanya mimi.
Okay, cameraman editor. Najua cameraman wamejiseti kwenye vitengo tofauti tofauti. Kuna wa nani shooter music, movie, wengine ni ma photograph. Kwa hiyo tungependa wewe utuambie mara mingi sana uko sehemu gani?
Mimi nadibezi sana na movie, filamu ndo kazi yangu. Muziki nafanya kidogo, sio sana, lakini feelings zangu zote zinahamia kwenye movie, yani ndo kwenye mawazo yangu yote hapo.
Na ndo sababu ya mimi kutoa hongera zangu kwako, kwa sababu nimekufuatilia sana kwenye movie baada ya wewe kusema kwamba unaitwa Kim Sam. Movie nyingi hapa nyumbani zinaandikwa cameraman editor Kim Sam, na nikiangalia ni movie ambazo zinakimbia zinasukuma sana. Da, nikaona nikutafute ili nijue siri kipi kiko ndani yako wewe Mr. Kim Sam. I say, wapenzi wa wadau wa TWM Media, huyu hapa ndiye Kim Sam, kijana mdogo sana. Hivi huwa mi najiuliza kwa nini mashuta huwaga sio mabonge? Shida nini ya sio mabonge wakati kazi zenu ukiangalia tu kiundani ni watu wenye mwili fulani hivi, lakini nyinyi mnakaa mko hivyo gisi mlivyo, muonekano kama huu. Shida nini hapo?
Walio wengi ni wa kama sasa tulivyo lakini kuna baadhi ambao ni mabonge.
Sio sana.
Ehe, sio sana, lakini kiukweli wengi sana sana ni sisi kama sisi, wakituangalia hivi hutofikiria kwamba ni mtu shuta aidha ni mtu ambaye anafanya kitu cha maajabu. Na mtu ambaye anajua bana ni mtu ambaye anakuwa iko zake hivi, yani hakaeleweki.
Ngoja mimi nijitusi kwanza kabla wao hawajanitusi. Mimi gisi nilivyo hapa na ubaya wangu, aisee, kiukweli nafanya kama navyopenda mimi.
Okay.
Na kazi yangu utaipenda sana.
Kabla ya yote tungependa kwanza kufahamu aso ambazo umezipitia na hadi kwa sasa changamoto ni zipi ambazo uko nazo kwenye kazi yako hii ya editing?
Yeah, changamoto zipo nyingi sana, yani ziko kibao. Changamoto ambayo inakuwa iko kubwa sana zaidi pale ambapo unatoka location, umeshamaliza kazi yako yote kuishoot ya mteja, afu unarudi kwenye kompyuta. Kwenye kompyuta unataka kuanza kuedit. Yaani unakutanisha kuna scene baadhi ambazo unaanza kupreview zinakataa kutoa sauti. Hiyo inakuwa ni changamoto, umeshamaliza kushoot na huenda mtu ambaye umemshoot ni mtu ambaye anarudi zake DCM. Sasa unakuja kupiga hesabu sasa utamrudishaje tena? Inabidi uforce gisi utatengeneza ile scene. Unakuja kutosha mara nyingi unakusha kuna scene ambayo unaitengeneza ipo no sound, yani iko tu Kiingereza hicho haina sauti yani, unaona inakuwa imekaa tu hivyo, yani hapo natakiwa iwekee track sound.
Haina sauti.
Sasa tofauti na hiyo changamoto, kuna changamoto nyingine ushamaliza kushoot unaleta vitu kwenye kompyuta, bahati mbaya vinajifuta. Hiyo ndo mbaya zaidi. Sasa hiyo kazi ya watu hiyo, gharama. Sasa wewe kama wewe hizo gharama unatakiwa uzishughulikie wewe, ili mradi tena mrudi location. Kama nilivyosema mwanzo hapo, unakusha ni mtu ambaye umemkodi, umekusha director amemkodi msanii afanye ile sehemu. Sasa baada ya kuperform ile sehemu, ya kucheza ile sehemu, anakusha amemaliza na sepa zake. Sasa hiyo inakuwa changamoto nyingi sana. Au unakutasha kwenye umeshaingia location, upo unashoot, mara ghafla kamera inajizima ghafla. Hizo zote ni changamoto, lakini changamoto kubwa zaidi sana sana ni hizo mbili hizo ambazo nimezitaja hapo.
Wewe ni shooter na nimeangalia kwenye movie zako nyingi, I say una shoti nyingi sana tofauti na mashuta wa hapa nyumbani. Sasa hivi wewe hizi idea za kuchukua shoti nyingi kwenye sini moja, unakuta shoti ziko kama 10 kama 8, wakati wengine tunaangalia ni shoti 2 3 tu na wamemaliza kazi. Wewe hii idea ilikuwa kuwaje ukawa na utofauti na mashuta wengine hapa nyumbani?
Kitu cha kwanza idea mimi kuzipata hizo, kwanza ni mtu kwanza mimi napenda kazi yangu. Yaani mimi sifanyi kwa sababu nafanya kazi, yaani nafanya kwa sababu natengeneza kitu ambacho kitaangaliwa na watu, na kiangaliwa na watu kinaangaliwa na dunia. Unaona, sasa unakuja kuangalia kuna kweli kama ulivyosema, kuna mashuta wengine wanakusha shot mbili kwenye scene moja, yaani amepiga hii hapa full na one shot imeisha hiyo. Sasa mimi kwangu hapana, naona kama vile ni mchezo, yaani yeye anafanya hivyo ili mradi amalize, lakini kazi ili ikae kazi, unatakiwa uweke shot nyingi, yaani unatakiwa uwe mtu wa ubunifu, buni shot hii inatakiwa ikaeje, unakutisha movie inakuwa imedamsha. Lakini bila kufanya hivyo, I say kiukweli itaboa, japokuwa utakusha story ni nzuri, lakini story inaweza kuwa nzuri, cameraman akaiharibu kufuatana na shot, na kusha shot moja amemaliza kutoka hapa na kule, anaenda tu zake, iko tu hapa tu. Unafikiri ni movie gani sasa hiyo? Unaona?
Jana nilikuwa mtandaoni YouTube hapo, kuna channel fulani niliingia nikakuta kuna movie nyingi. Ile channel inaitwa Isha Films, lakini cha ajabu nilipata surprise sana baada ya kuona Kim Sam ameplay kwenye movie baadhi huko kwenye channel la Isha Films. Ilikuwa kuwaje wewe shooter na wewe ukaamua pia kuigiza hapo, kuna kitu gani hapo?
Yeah, hapo kuna kitu, lakini ni watu wawili ambao naweza kuwashukuru sana mpaka mimi nione na mimi na perform waweza na shoot. Naweza nikawashukuru, yani shukrani zangu ziende kwa watu wawili. Yaani katika kwenye swala la kuigiza nimshukuru sana director wangu ambaye anaitwa Isha King. Isha King ndo amenifanya mimi na mimi naanza kuonekana. Kipindi cha nyuma hata kusimama mbele ya kamera hivi baba ilikuwa inakuwa ni kipengele sana, yani ni aibu sana. Sawa, ni aibu sana, nilikuwa nasikia sana ni aibu. Lakini Isha King akakaza akasema kwamba hapana, wewe huwezi kukaa hivyo bila na wewe bila kujua kuigiza. Mimi nikakuja kupiga hesabu, kiukweli mimi ni shooter.
Inabidi nijue kuigiza, nijue kushuti, nijue kudirect, ili mradi nijue kwamba mimi shoti zangu zitakuwa zinakaaje. Ndio nikawa nimeamua kusema kwamba na mimi nijitolee kutoka kwenye shooting niingie hata kwenye kuigiza, ili mradi shoti zangu zote zinakamilika vizuri vizuri, kitu kama hicho.
Na umeplay movie ambayo nimeona kwa sasa ipo kama na siku kadhaa, siku kama 4 hivi kwa sasa, inaitwa Penzi la Diana. Hiyo idea imetoka wapi?
Idea ni ya director, ndo ameleta idea yake ya kudirect, ameandika story na akadirect yeye, huyo ambaye nimekuambia kwamba ni Shakingi ndo ameandika na akaleta idea yake, akaniwakilisha kusema kwamba bana, idea ni hii hapa, tukaweka mezani, tukaikagua, tukaangalia, akasema kwamba wewe nataka na wewe sasa nikutest nione kweli kama umekaa unatakiwa uperform wewe ndo steering kwenye hii movie. Na mimi nikawa nimekubali, nikasema kwamba ngoja kwanza nijaribu niangalie. Baada ya kujaribu ndo matokeo kama yale ambayo yametokea.
Aisee, hongera sana kwenye hiyo movie, umeplay vizuri sana, lakini kinachonipatia bumbuazi pale ambapo ili story ni kama limekugusa sana. Yaani ni tukiachana tu nje ya story movie, tukiingia nyuma ni kama ni story ambayo wewe umeishi.
Ha?
Ni story ambayo wewe kabisa umeishi. Yaani ukiangalia jinsi ulivyocheza na uhalisia, yani ni kama vile umechukua uhalisia, yani ni story kama vile wewe mwenyewe ndio umeifeel na ukaitunga na ukaicheza. Kuna kitu gani kati yako wewe na Diana?
Ni msanii mwenzangu tu, ni kusema kwamba tumekutana tu kwenye movie. Kwanza ni msanii mkubwa sana yule. Sasa na yeye ndo amenifanya kwanza sometime na perform vizuri, kwa sababu kuna namna fulani nilikuwa nikitaka kupotea, yeye ananirudisha. Yaani kiufupi ni msanii mwenzangu yule. Msanii mwenzangu ndio.
Okay. Sitaki kugusa sana huko kwa sababu nikigusa kuna vitu nitachimba na sitaki vikae wazi. Kabla tujamaliza na mahojiano yetu hii, wateja wako inakuwa kuwaje ili wakufikie ama wafanye kitu gani ili wakupate kwa muda na wafanye kazi na wewe? Kuna vigezo gani ambavyo vipo ili wafanye kazi na wewe?
Yaani vigezo na masharti kuzingatia kama walivyosema Waswahili. Na ili wanifikie, cha kwanza mimi na namba zangu, afu nipo na social media, nipo WhatsApp, nipo YouTube, nipo Facebook. Kwa hiyo huko kote nawekaga namba zangu. Alafu kuna subtitle fulani naandikaga pale kwamba ukinihitaji nipigie. Unaona, kuna kabango fulani nakaandika hapo na namba zangu zinakuwa zipo. Kwa hiyo mteja yeyote yule akinihitaji anakuwa amenifollow kupitia hizo mitandao yangu.
Sawa, nafikiri nisiguse huko maana nikigusa huko kuna vitu ambavyo tutachimba na lazima vingetoka, so tuachane navyo vitakuja kwa siku nyingine. Kwanza kabisa tungependa kufahamu utaratibu wako wewe wa upokeaji wa mteja na masharti gani ambayo inabidi azingatie ili akupate na ufanye naye kazi.
Kuhusiana masharti, kiukweli mtu anasema kwamba wako sina masharti, lakini mimi kiupande wangu sina masharti makubwa sana. Yaani masharti yangu ni kwamba pale ambako tumeshakubaliana naye, kikubwa ambacho namwambia kuzingatia, mimi siwezi nikaingia kazini yaani kuanzia saa 5 mpaka saa 6, saa 7 eti ndo tunaingia location. Hiyo ndo nakataaga kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu. Maana najua kwamba kuanzia saa 6, saa 7 inakuwa ni muda ya njaa. So unakuja kuangalia sasa ndo mida nini mnaingia. Yaani kwanza umeshachoka kwanza. Maybe umekula umeshiba, uvivu unakuwa upo. Unakuja kuangalia kwanza ile mida ya mmeingia saa 7, kuna vingine ile mida ya kutafutana tafutana, sijui kukusanya vitu vyenyewe. Na sasa ile mida mkiingia saa 7 mnaanza kukusanyisha hiyo mida ya saa 7, mtaanza kushuti muda gani? Itafikia hata saa 9 ndio mnaanza kushuti. Kikubwa mimi ninachokuaga na sharti yangu ni kusema kwamba mimi naanzaga asubuhi mapema.
Kufuatana na majira, kama jua linawaka saa 2 inakuwa tupo location. Kama utaanza kuandaa sasa mambo yako, utaanza kubadilisha nguo zako sawa, lakini saa 2 tu tumeshakutana sisi sote tupo location. Ndio inakuwa shati yangu hiyo.
Na kinyume na movie una shoot music, michiriko na vingine au upo tu kwenye movie?
Kinyume na movie nafanya kazi zote za kushuti. Yaani kile kitu chochote ambacho kinawezekana kushuti na kishuti. Kama ulivyosema, sherehe mbalimbali, hata msibani na shuti, yani vyote na shuti kiufupi.
Neno moja la mwisho kwa wasikilizaji wa TWM TV.
Yeah, lakini jina kali hilo baba. Mimi huwaga napoteza kumbukumbu. Unajua nitoka Korea nikapotea. Kwa hiyo nikakuja kuibukia hapa. Kuibukia hapa. Sasa Dangerous.
Neno moja la mwisho kwa watazamaji wa TWM Media.
Niseme asante sana watazamaji wetu wa TV yetu pendwa, maybe TWM.
TWM Media.
Yeah, TWM nawashukuru sana na muendelee kuangalia kazi zetu na mzidi kufuatilia kazi zetu. Msikose kusubscribe channel yetu pendwa hiyo hapo. Mengi na mengi mtayapata.
Naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko naye Ramdi Mabrandi. Usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kupata updates zetu. Chao.